Ufamilia unaanza kwa mtu. Kanumba, umoja wetu wa kazi ya sanaa ndio uliofanya kutengeneza undugu. Kwa hiyo mdogo wake Kanumba tayari mimi ni mdogo wangu na ni ndugu yangu, kwa hiyo na wajibu wa kufika maeneo haya na wajibu wa kufika katika uchungu huu ambao tunaumia kwa pamoja. Kwa hiyo niko hivyo.
Sawa, labda pengine kabla ya mauti ulikuwa na kawaida ya kufika kuwatembelea au karibu wa wewe na familia?
Kuna kitu kimoja naweza nikaongea, mama yetu tulikuwa tumeonana, lakini kazi huwa zinatufanya tunakuwa tuko busy sana. Sawa, naweza nikawa siji nyumbani muda mwingine, lakini tukawa tunawasiliana kwa simu au aidha tukawa tunakutana sehemu yoyote, lakini inapokuwa tokea tatizo lolote kwamba umoja lazima uwepo. Na kikubwa zaidi kwamba nikisema kwamba unapoongelea kwamba ukaribu ulikuwepo, lakini kazi ndio zinazotufanya tuhangaike. Lakini kikubwa kinachoonekanaga ukaribu ni katika tatizo. Kwa hata mimi nilikuwa safari, mimi nilikuwa Rwanda. Nimerudi jana, nilipata taarifa na nikawa wa kwanza kufika maeneo haya.
Okay, labda taarifa za msiba umezipata kwenye mitandao ya kijamii au pengine ulipata simu kutoka kwa mtu wa karibu?
Nimepata simu kwa sababu lazima nitaarifiwe na mtu ambaye yuko karibu na kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo nikapigiwa simu, nikaelekezwa Seth ametuacha. Nikasema Seth ni mtu ambaye tuko naye pamoja. Sawa, kaka katangulia, lakini pia basi hiyo ni njia yetu pamoja, na mimi pia nahusika kuja kujumuika katika shida hizi. Shida na raha ni naweza kusema ni starehe. Kufa na sherehe zote ni starehe. Lakini kuna sherehe ya kulia, kuna sherehe ya kucheka, lakini zote zinaunganika. So Mungu aliumba kulia na kucheka, kwa hiyo tunabidi tushirikiane kwa vyote viwili. Kwa hiyo mimi ni mmoja wapo wa kulia katika hili.
Okay, sawa. Labda pengine hali yake wanasema amefanyiwa upasuaji, ulikuwa unajua kabla ya mauti?
Hilo sikulifahamu kwa sababu nilikuwa niko mbali. Mimi nilipata taarifa na nikataka nijue zaidi, ndio maana nimefika leo ili nijue nini kilichotokea.
Okay, sawa. Pengine la mwisho sasa kwa mama Kanumba, katika kipindi kigumu hiki ambacho anakipitia.
Yeah, okay. Mimi ningependa kumwambia tu mama awe mvumilivu, kwa sababu watu wanakuambia unapoona magumu ujue mbele kuna marahisi, au unapoona shida basi mbele kuna raha, lakini vyote ni Mungu kapanga. Kwa hiyo tukubaliane na matokeo ya Mungu, kwa sababu kufa ni kuishaandikwa katika vitabu vyote vya dini viwili. Kwa hiyo ni naomba tu apokee. Kikubwa zaidi ni sala na kumkumbuka Mungu kwa yote ambayo yametokea. Naamini kwamba mambo yatakuwa sawa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoa